Nilipiga simu jana, hukushika simu yangu mara baada tu ya wewe kuondoka hapa. Ina maana hukuiona ile simu, ama uliona kama ni upumbavu ukaamua kuachana nayo, ukaona haina maana eh? Kazi inayokulisha wewe unailetea kiburi. Unajua jana nimepigiwa simu na watu wangapi? Unajua aliyekuwa anataka kutupa dili? Unajua ameacha kutupa dili na ameondoka akaenda kwenye makampuni mengine. Kuna haja gani ya wewe kuwepo hapa? Unakuwepo hapa kwa ajili ya kufanya kazi muda na wakati wowote nitakapokuhitaji. Basi hata basi ungeiona hiyo simu, ungeniambia boss, labda sitoweza kuja, nina 1 2 3. Ukaipotezea, ukaona kama sio simu ya maana, ukaona ni upumbavu mtupu, ukaona kama vile napiga kelele ni mbweha, si ndio? Na unataka mshahara.
Bosi, samahani, mimi sikuiona hiyo simu na wala sikuitizama hata kidogo. Ningejuaje? Bosi, hapa tunapozungumza, tokea nilipotoka hapa jana, simu yangu imeharibika system charge, na mpaka leo hii sijaichaji. Sasa ningejuaje kwamba umepiga simu bosi wangu? Mbona kuna wakati mwingine unapenda kunilaumu? Nilikuwa nimeshamaliza kazi yangu nikaondoka. Sasa ulitaka mimi nirudi tena kazini nije nifanye nini? Eh? Bosi, mambo mengine labda kama ungekuwa unanilipa na muda wa ziada kama mkataba wangu unavyosema, lakini mkataba wangu hausemi hivyo. Unasema nikimaliza masaa ya kazi yangu naruhusiwa kuondoka, na ndicho nilichofanya na nikakuaga nikakuacha bosi hapa ofisini. Sasa mimi ninakosa gani jingine bosi? Nashindwa kuelewa unamaanisha kitu gani
Ina maana unataka kusema mimi Jerry ni mpumbavu, si ndio? Sina akili. Jerry ni mtu wa kukurupuka, nisiyekuwa na maamuzi. Unajua unafanya kazi kwenye kampuni, unajua kwamba wewe ni mkubwa katika hii kampuni. Nikitoka mimi ni wewe, Kishimba. Unaelewa hilo? Ulitakiwa uwe na simu muda wote, chochote kinaweza kikatokea ofisini. Kama mimi sipo, ina maana wewe ndo ambaye utakisimamia. Unaniambiaje kwamba simu imekufa system charge? Hivyo ndivyo ambavyo unafanya kazi? Hii position kweli unaitaka? Nikuulize tu, hii nafasi unaitaka? Naona kama wewe unachezea kazi, na kazi sasa hivi unaona kama ni nyumbani kwako, unaweza ukafanya vyovyote unavyovitaka. Hii siyo shamba la bibi, hapa ni ofisini, na mimi Jerry ndio bosi wa hapa. Nataka nisikilizwe.
bosi? Hayo maneno yote yanatoka wapi? Sijakataa kukusikiliza, natambua na kuelewa kwamba wewe ni bosi wa hapa, lakini lazima na mimi niwe na uhuru ili niweze kufanya kazi zangu. Wewe unanihitaji. Kuna siku utanipigia saa 8 za usiku ukitaka nifanye kazi. Bosi, kazi haziendi hivyo, la sivyo utapoteza kampuni. Nenda kasome jinsi ambavyo sheria za kazi zinavyomsimamia mfanyakazi, inaweza ikakusaidia. Usinifanyishe kazi kwenye kipimo ambacho unanizidishia, nitashindwa kufanya kazi yenyewe kwa ufanisi unaoutaka, na siku nikiharibu utalalamika tena, Kishimba umeharibu, na hicho ndo nisichotaka kitokee.
Unaniambia nikasome kuhusiana na mfanyakazi na nini? Yananihusu nini? Wewe ndo ambaye unafanya kazi kwangu. Mimi sifanyi kazi kwenye ofisi yoyote. Niko katika ofisi yangu. Hakuna kitu ambacho nahitajika kukisoma. Nisome cha nini? Kina faida gani na mimi? Sikiliza nikwambie Kishimba, usitake kunipanda kichwani, kwa sababu sitokuruhusu hata unyanyue hivyo vigulu vyako kama vya mtoto wa kiume juu yangu. Kishimba, na kuona tu hapa ofisini namna ambavyo unaendaenda ni kwamba unataka kunipindua. Hii ofisi ni yangu, nina karatasi zote zinazoonyesha Jerry ni mmiliki halali wa ofisi hii baada ya mpenzi wake kufariki. Usinipangie.
Bosi, sioni kitu ambacho tunakizungumzia hapa. Ninachouliza ni kitu cha msingi sana.
Nilikuambia ukapitie, kwa sababu hayo ni wewe unatakiwa ujue haki za sisi wafanyakazi. Bosi, kwa hiyo unataka nirudi nyumbani ama nifanye kazi yako? Kwa sababu huu muda ambao umenisimamisha hapa ningeshamaliza kazi mbili tatu, na najua mimi mwenyewe ndo ambaye nafanya kazi. Wewe mwenye kampuni una kazi ya kunikagua kwa maneno. Kwa hiyo niondoke, nimefukuzwa kazi, ama niendelee na kazi, ama niende mapumziko?
Uondoke uende wapi? Hebu nenda kamalizie kazi huko, siniletee laana za kwenu. Dume jike wewe. Tena ukifanya mchezo, nitatafuta mtu mwenye elimu zaidi yako aje akae hapo, kwa sababu mimi nina mambo mengi, muda wa kukaa sehemu moja sina, ndo maana unanichezea akili. Haya, nenda ndani huko kafanye kazi.
Una majukumu mengi, hujui kusoma na hata kuandika pia inaelekea hujui. Mbona saini zote naweka mimi? Eti bosi. Bosi gani bongololo wewe? Moja haikai, mbili haikai, tatu hainyanyuki. Kishimba ndo bosi wako. Mwenda wazimu wewe. Na nitakuandikia hata uweke mali zote kwenye akaunti yangu, uone kama hutoweka pesa zote. Ni kusaini tu. Utasaini mpaka na mapepo. Kusaini kwenyewe hujui. Saini gani hiyo? Unataka kuweka dole gumba kwenye kuandika na karatasi, halafu unataka kuniambia una majukumu mengi? Mwenda wazimu kabisa. Memkwa.
Hivi mama, wewe si mama yangu, umewezaje kumruhusu huyu takataka akakaa hapa nyumbani? Huyu atakuua mapema mama, hujui tabia zake. Mama, nimekaa na huyu msichana huyu Fatuma Kibadule, nimekaa naye kwa muda mrefu, lakini hana tabia za kupendeza. Baba anakuletea watu wa ajabu ajabu, na wewe mama umekaa tu hapo, huna lolote unasema, ni kuitika tu. Wewe huwezi kukataa. Eti mama, watu wanakuja kupigana katika nyumba yetu na kuchukua haki yangu. We mama huwezi kusema chochote, ni kukubali tu. Kwa hiyo mama, sasa nikuelewaje? Nieleweje mimi? Mimi sio mtoto wako? Au mama umenitoa sadaka au umenigawa? Maanake nashindwa kuelewa. Nashindwa kuelewa.
Hivi Otto, ni lini utaacha kunipigia kelele? Wewe ni lini ambao umeshawahi kunijali kama mama yako? Otto, naumwa hapa. Huyu msichana ndo ambaye anayeniuguza, ambaye sio mtoto wangu wa kumzaa. Wajukuu zangu uliwafukuza nyumbani, ukawanifukuza na mimi. Otto, ulifikiria ni namna gani ambavyo mimi kama mama yako naumia? Ulinifikiria? Hukunifikiria. Ulijifikiria mwenyewe. Leo unakuja hapa kunipigia kelele. Otto, afadhali nikae na watu ambao sio watoto wangu kuliko nikae na wewe mtoto wangu, kwa sababu wewe ni tatizo. Huyo baba yako ndo amekuwa akisimama na mimi kila wakati, we ukiwa wapi na wanawake zako wa ajabu ajabu. Haya, kilichokuleta ni nini?
Mama, wacha nikwambie, hawa watu wa ajabu ajabu mnaowaleta huku nyumbani, mtakuja kuona matokeo yake. Nimekufuata nikwambie wewe mama, unabidi ukae macho. Angalia hata asikuwekee sumu na hivyo hata kutembea uwezi, ukafia huko. Anachotaka huyu msichana ni mali, fukuza hapa nyumbani. Kwani kuna haja gani ya kukaa na mtu ambaye humjui? Mimi sijawahi kujali. Mama, ulitaka nikubebe mgongoni. Hujui mimi ni mtoto wa kiume, natakiwa niwe na majukumu yangu, natakiwa niwe na familia yangu. Ulitaka na mimi nije nikae hapa nipike ugali kama mwanamke. Mama, sikiliza nikwambie, mimi ni mtoto wako wa pekee. Pigania haki zangu, wacha kunitupatupa nyuma kama koti lenye chawa. Mimi nataka haki zangu. Huyo mzee akija, umwambie nataka haki zangu za msingi kama mtoto.
Otto, uliwahi kutafuta? Uliwahi kutafuta?
Wakati baba yako anazunguka huku na huko kwenda kutafuta chochote, wewe umekaa yaani kama mwanaume mwenye ndevu, tena mtu mzima. Umewahi kutafuta nini? Umewahi kuleta kitu gani hapa nyumbani? Otto, usiniharibie nyumba yangu. Kwanza naumwa sana, hata sitaki kupiga kelele na wewe, lakini wewe ni mtoto wangu ambaye kama sio mtoto wangu hujui hata uchungu wa mama yako, hujui hata maradhi ya mama yako. Huko hapa eti unasema Fatuma Kibadula. Ni bora hata huyo, ina maana angelelewa kwenye maadili angekuwa mzuri kuliko hata wewe. Wewe unafaa wapi? Hufai kanisani wala msikitini, huna mahali popote ambapo hata unaweza ukaingia. Hebu fanya uondoke. Hata watoto wako tu wenyewe hawataki kukuona, ndo mimi mama yako nitataka kukuona nikwambie kitu gani ulichoshindikanika katika hii dunia nzima.
Erica, vipi? Mbona leo asubuhi asubuhi? Mimi naelekea kazini. Sina mpango wa kukaa hapa. Ninatakiwa niwahi ofisini kwetu. Kuna sheria mpya zimekuja. Nikichelewa kazini, ina maana nitapunguziwa masaa ya kulipwa. Na mimi nataka pesa nyingi. Nataka kulipa kodi, nataka nifanye mambo mengine na vitu vingine. Erica, naomba uniambie ulichokuja kuniambia, kwa sababu sina muda mrefu wa kuzungumza na wewe. Erica, umebadilika sana mpaka sikujui tena wewe ni nani. Ni Erica rafiki yangu ama ni Erica mpya ambaye anajiuza? Erica, kwa nini umechagua soko la kujiuza? Kwa nini ukuchagua kufanya kazi nyingine yoyote? Kujiuza wewe kumekuletea faida gani, Erica? Kwa nini usiachane na hiyo biashara? Maisha ya mdogo wako sasa hivi yamebadilika. Mngekuwa mnashirikiana pamoja kumtunza mama yenu. Viki, sijaja hapa unisomee risala. Viki, nimemwona mdogo wangu, nilimuona kama miezi kadhaa iliyopita. Ana maisha mazuri, Emily. Lakini cha kusikitisha, Emily hanikumbuki kabisa, hanikumbuki hata kidogo. Huwezi amini, aliniuliza mimi ni nani. Amesahau kwamba mimi ni dada yake ambaye tulikuwa tunakaa na kula mandazi mawili ambayo mama ametugaia, na nilikuwa nahakikisha anashiba yeye kwanza kabla ya mimi kushiba. Kuingia katika biashara ile ni kutokana tu na hali ngumu ya maisha. Nilipoteza mwelekeo, sikujua ni nini cha kufanya. Viki, unanielewa? Hujawahi kukosa hata shilingi 100. Unakosa hata shilingi 100, hata kitafunwa cha asubuhi tu kinakushinda. Viki, ningefanya nini? Ndo kazi niliyoifikiria kwa haraka. Erica, ukakosa kazi nyingine zozote, ukaona tu kujiuza ndo inakufaa. Hukuona kama unamdhalilisha mama yako? Hukuona kama unamfanya mama yako ajisikie unyonge? Erica, hukuona hata sisi marafiki zako tulipoteza nguvu ya kusema wewe ni rafiki yetu? Tungewezaje? Napata wapi nguvu na ujasiri wa kusema hayo yote kwamba wewe ni rafiki yangu? Erica, umenizalilisha. Erica, na mimi nimeonekana niko kundi moja na wewe. Erica, nimejitahidi kujitetea lakini wapi? Watu hawanielewi. Wananiona tu ndio yule yule Viki anayeuza kama mwenzake Erica. Erica, mimi nimetafuta kazi, nalipwa ujira mdogo, naridhika na ujira wangu. Basi na wewe twende ukafanye kazi kwenye hiyo kampuni, itakupa ujira kama unaonipa mimi. Utaweza kupanga chumba chako na hata hela ya kula utapata. We mtoto, we mtoto, yaani tokea umalize hiyo shule bora hata ungekuwa unasoma hiyo shule. Manake unavyotembea sijui kama kitu gani. Nimesha kutafuta huku nyumbani kama kitu gani. Unategemea nani akuoshee vyombo? Nani akupikie? Unafikiri mimi ndo nimekuja kuwa mfanyakazi wako? Wewe una kazi tu ya kutembea. Malaika amekuja anatembea. Malaika anakuja kula ugali, malaika anakuja mama yake ameshamwandalia. Hivi wewe unaumwa? Wewe ni mwenda wazimu? Wewe ni kichaa? Unataka nikuzabe mibao sasa hivi? Hivi unafikiri mimi nakuogopa? Wewe mtoto usiniletee laana, nakwambia nitafungwa kwa sababu yako. Una kichaa kichwani mwako wewe. Yaani nakutafuta mimi ni kazi ya kuzunguka majumbani kwa watu kutwa kucha na kutafuta wewe. Kwa kitu gani haswa ambacho ulichokuwa nacho? Nyangumi mkubwa wewe.
Unashindwa hata kuosha vyombo vya kulia, una kazi tu ya kutembea, si ndio? Nakuuliza, si ndio?
Mama nisamee, nilikuwa kwa rafiki yangu tu hapo mama, tunaongea, tunadiskasi matokeo ya shule namna ambavyo yatakavyotoka mama yangu. Kwani nimefanya nini mama? Si ningekuja tu kuosha hivyo vyombo mama. Kwani mpaka upige kelele hivyo mpaka majirani wajue kweli mama unanigombeza kwa sababu ya vyombo? Mama nawe mbona unapenda kukuza jambo namna hiyo mama yangu? Si nimerudi sasa. Rayu nitaviosha hivyo vyombo, hakuna shida yoyote mama yangu. Mimi sioni sababu ya wewe kupiga kelele na kutweta namna hiyo mama. Unachochoka vitu gani mama? Vyombo tu vya dakika 2. Mama. Mpaka watu wajue sasa mimi Rayu ndo mkorofi mkorofi tena mama. Jamani mama, kwani si nimetoka tu hapa nyumbani sasa hivi? Sasa mama unanipigia nini?
Tena ushike adabu, usikome tena. Siku nyingine usiniambie maneno kama hayo. Unaniambia kama hivyo nani wewe? We mama yangu. Yaani nikatafuta chakula nikuletee ule na bado unaniambia vitu gani wewe? Tena nisikuvuruge akili na hicho kisura kilivyokuwa kidogo nikakikunyata kikawa kama kile cha baba yako. Mwangalie wewe. Tena ukome, una adabu hilo. Yaani unaniambia mimi mama yako unanigombeza kama mzazi wako. Unatoa wapi hiyo nguvu kwanza? Hebu mwangalie kwanza huyu mtoto. Watoto siku hizi hata adabu hamna. Uko shuleni ndio mnavyofundishwa. Kama nyumbani unashindwa kuwa na adabu kiasi hichi, unafikiri uko shuleni utafaulu? Nikuulize tu we mtoto. Mwangalie wewe. Utasema kigegula usiku. Hebu nitokee hapa, balaa lako hapa. Toka nenda kaoshe vile vyombo pale. Na dakika 2 tu nikute kuna hata sufuria moja, na utasugua mpaka kucha zikuote. Sugua na mchanga. Sinunui stili waya. Mjinga wewe.
Sawa mama.